Back. Before we have that conversation around the Changamka Shopping Festival, let's get you informed a bit more. Now, President William Ruto has announced that they will commission thousands of affordable houses in Kiambu County in December as part of addressing the shortage of houses and providing job opportunities to the young people. The president also noted that his administration, in collaboration with the county government of Kiambu, is implementing the construction of 42 markets in the county as part of the bottom-up economic transformation agenda.
Tunataka kuweka nyumba 5,000 na nyinyi jamaa muanze kujipanga, nyinyi ndio mtajenga hizo manyumba. Tunahitaji pale architect, tunahitaji engineer, tunahitaji quantity surveyor, tunahitaji electrician, tunahitaji plumber, tunahitaji wamama mafundi wote. Nyinyi mko tayari? Mpaka mtu ya mkono anahitajika.
Excellency, affordable housing, for lack of doubt, tuko na site tatu ready, we have the fourth site ready this week. Sisi tunasema wizara na kuomba waambie watuletee wale contractors. We have been waiting up to today. Watuletee, tuko tayari. We have beaconed the sites already, Your Excellency. Tunasubiri, tunataka hawa vijana waanze kazi, Your Excellency, and we are ready. Kaunti ya Kiambu na kushukuru. Soko zile umetupatia zote ni soko 42. Zile 20 za prototype umetupatia, zile za ESP pamoja na the 7 major market, total 42 markets. Your Excellency, sisi tuko tayari. In the next 2 weeks soko zetu za ESP ziko tayari kuja anze kutujengea. Tuko tayari, Your Excellency. Vile uliniambia, Your Excellency, design zote za hizo soko zingine tumepeana kwa ministry.
All right, to matters festivities now. Nairobi Governor Johnson Sakaja has launched the preparation for the Nairobi